Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Baada ya Simba Sports Club kumaliza msimu wa 2023-2024 kwa nafasi ya tatu na kupoteza nafasi ya kwenda kucheza klabu bingwa Afrika, hatimaye msemaji wa klabu hiyo ya soka ya hapa Tanzania AHMEDY ALLY ametoa neno kupitia mtandao wa X ambao zamani ulikuwa ukiitwa Twitter. AHMEDY ALLY amechapisha picha ya wachezaji wa Simba wakiwa uwanjani huku wakiwa wenye kujawa na huzuni, kisha ameandika hivi: haipendezi kujivunia mifano mibaya, lakini tunaitumia mifano hiyo kujikumbusha wapi tulipotoka. Mwaka 1989 Simba Sport tulinusurika kushuka daraja. Kihistoria, huo ndo msimu mbaya zaidi katika maisha yetu. Binafsi nilikuwa na miaka miwili, lakini nilisikia uchungu kuona chama langu limepigania kushuka daraja, na mbaya zaidi, nyuma mwiko alikuwa bingwa. Maumivu makali yaliyoje. Msimu uliofuata mwaka 1990 Simba tukachukua ubingwa wa Tanzania. Tazama hadithi hii ya kufurahisha, kunusurika kushuka daraja hadi kuchukua ubingwa ndani ya kipindi kifupi. Rekodi hii duniani anayo mnyama pekee. Nini kilifanyika? Kwanza, wanasimba walikaa kwa utulivu, wakasaisha mapungufu yao, wakaboresha madhaifu yao na wakaungana kwa misingi ya nguvu moja. Hatimaye tukarejea katika ufalme wetu kwa haraka. Mfano huu unatukumbusha kizazi chetu kuwa si ajabu timu kuporomoka, na mfano huu unatukumbusha vijana wa leo kuwa tumeshapitia mapito magumu zaidi, lakini tulisimama imara. Hatuna sababu ya kumtafuta mchawi. Utulivu na subira ndio jambo la msingi zaidi kujikwamua kwenye mkwamo huu. Tuangalie namna gani tunaweza kuboresha timu, tuangalie namna gani tunaweza kuboresha timu yetu na hatimaye turejee kwenye utawala wetu. Hivyo ndivyo msemaji wa klabu ya soka ya Simba AHMEDY ALLY alivyoandika kupitia mtandao wa X ambao zamani ulikuwa ukiitwa Twitter, huku akiwa ameshare picha ya Saido Ntibazonkiza namba 10 pamoja na Ngoma wakiwa wamekaa kwa masikitiko makubwa sana uwanjani baada ya mchezo wao wa mwisho na kujiqualify kwamba hawatoenda kwenye klabu ya mabingwa, ligi ya klabu bingwa Afrika, wao watacheza ya daraja ndogo. Kwa hiyo ni hivyo ndivyo alivyoandika AHMEDY ALLY. Naona amechapisha na saa 12:35 leo tarehe 29 mwezi wa 5 2024. Comment ni nyingi za wadau, wengine wakimtia nguvu AHMEDY ALLY, wengine wakidai kwamba tutarudi kwenye ubora, lakini wengine wakisema kwamba bila uongozi wa Simba kubadilishwa hakuna ubora wowote ambao tutarudi na hakuna nafasi yetu yoyote ambayo tutaichungulia tena kwa mara nyingine kwa Yanga hii. Niambie kupitia sehemu ya comment, ni yapi maoni yako? Unahisi nini Simba wanatakiwa kufanya ili waweze kurudi kwa uharaka kwa nafasi yao ya kuendelea kutetea ubingwa kwa mara nyingine? Subscribe YouTube channel yetu ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.